Ninazungumza kidogo kuhusu umuhimu wa kuwa na Holy Spirit, kuwa na Roho Mtakatifu, umuhimu wa kupata kuwa na Roho Mtakatifu. Baba, asante kwa ajili ya jina lako. Tuko kwa ajili ya kujifunza, tunatamani kusikia mafundisho yatakayotujenga katika maisha yetu, tukakua katika imani, tukazidi kumfahamu sana Kristo. Roho Mtakatifu ndio mwalimu wetu, tunakutegemea kusikia kutoka kwako katika jina la Yesu, amen. Hebu fungua Matendo sura ya kwanza mstari kuanzia wa 4. Unasema hivi, kuanzia mstari wa 4. Kumbe nimeenda Kiingereza. Okay. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Matendo sura ya kwanza kuanzia mstari wa 4 inasemaje? Hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali wangoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu. Wangoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu. Anaendelea anasema ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo utakaporudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi. Bwana asifiwe sana. Ninaiangalia habari hii, inazungumziwa kwamba ilikuwa ni ahadi. Amen. Ilikuwa ni ahadi. Eneo linapokuwa ni ahadi, lilikuwa la lazima litimizwe. Na moja katika ahadi za Mungu katika siku za mwisho aliziweka ni ahadi za ujazo wa Roho Mtakatifu au batizo wa Roho Mtakatifu. Na ahadi hiyo unaweza ukaikuta katika kitabu cha Nabii Joel. Nabii Joel sura yake ya pili. Nabii Joel sura ya pili. Naomba nisome ahadi yenyewe. Joel sura ya pili kuanzia mstari wa 20 na ngapi? Bwana asifiwe. Nianzie faida na umuhimu wa kuwa na Roho Mtakatifu. Nianze mstari wa 22. Nabii Joel. Haleluya. Haleluya. Sijui nimetoka wapi na Biblia kubwa huko. Jo. Nianze mstari wa 22. Msiogope. Haleluya. Enyi wanyama wa kondeni, maana malisho ya jangwani yanatoa miche, na huo mti unaozaa matunda yake mtini, na mzabibu unatoa nguvu zake. Tarudia tena, msiogope enyi wanyama wa kondeni, maana malisho ya jangwani yanatoa miche, na huo mti unazaa matunda yake mtini, na mzabibu inatoa nguvu zake. Furahini basi enyi wana wa Sayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika kwa kipimo cha haki, naye huwanywesha mvua ya masika na mvua ya vuli kama kwanza.
Na sakafu za kupepeta zimejaa ngano, na mashinikizo yatafurika kwa divai na mafuta. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Nanyi mtajua kuwa mimi ni katikati ya Israeli, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu na wana wenu wanaume na wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu, nami nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia, damu na moto na minara ya moshi. Jua litageuzwa kuwa giza na mwezi kuwa nuru, kabla haijaja hiyo siku ya Bwana iliyokuu ya itishayo. Na itakuwa ya kwamba mtu ambaye yote atakayeliitia jina la Bwana ataponywa. Kwa kuwa katika mlima Sayuni na katika Yerusalemu hawatakuwako watu watakaookoka, watakuwako watu watakaookoka kama Bwana alivyosema, na katika mabaki ya hao awaitao Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi iliyotamkwa ambayo Yesu alizungumza ilionekana hapa ina aina mbili tatu za mambo ambayo yamefichwa katika mifano au mafumbo. Eneo la kwanza ni eneo la uzalishaji, ni eneo la utokaji katika hali ya ukame, ukavu, kutokuwa na matunda. Anayazungumzia maeneo hayo. Bwana Yesu asifiwe. Anayazungumzia maeneo hayo katika hali ya kwamba miti nayo na miti ya matunda itatoa matunda, lakini iliyokuwa katika hali ya jangwa, anasema katika hali ya jangwani miche na miti itazaa. Hii ni kusema nini? Baada ya maji kuonekana ya Roho kumwagwa juu ya watu, nitamwaga Roho wangu juu ya wote. Baada ya yale matokeo ya Roho, vilivyokuwa katika hali ya kufa vitapata kuishi, na vile visivyoweza kuzaa vitaweza kuzaa. Hii ni kuonyesha uamsho utakao kuwepo katika wakati Roho Mtakatifu anashuka. Tunamhitaji Roho Mtakatifu kwenye eneo hili ambalo saa hii tunahitaji uamsho zaidi. Anasema kwa kuwa watu wake watafurahi na wana wa Sayuni watamfurahia Mungu wao, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua za masika. Anaonyesha ni asili nyingine ya wakati wa Roho Mtakatifu sasa anaachiliwa katika vizazi vyetu. Sema amina, amina. Sema amen, amen. Ninachokiona hapa ni kuwapa ninyi mvua kwa kipimo cha haki. Anasema kwa kipimo cha haki, yaani ni kumaanisha kwenye kiwango kile ambacho Mungu amekiweka katika Kristo Yesu, Roho ndiyo atamwagwa kwa kiwango kile Yesu alichokipokea, ndicho hicho atakachokimwaga kwa watakao muamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kipimo hicho anasema naye atawanywesha mvua, mvua ya masika na mvua ya vuli kama kwanza. Yaani Mungu ataonyesha ule umuhimu wa watu wake kupokea kama ilivyokuwa katika asili ya hapo mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka watu wapokee katika mazingira ya kujaa Roho wake Mtakatifu. Kwa nini? Anasema ili sakafu zenu za kupepeta zijae ngano, zijae matokeo. Haleluya. Tunatamani akizungumza sakafu zenu zijae ngano, anazungumza juu ya viwango vya watu kuokolewa. Viwango, ngano ni eneo linalofananishwa na watu kumwamini Yesu. Kwa hiyo inamaanisha katika makusanyiko yetu patatokea makusanyiko ya maelfu kwa Kwa maelfu ya watu watakaookolewa. Sema amen. Mashinikizo yenu yatafurika divai na mafuta. Anazungumzia katika viwango vya kuingia katika eneo la kumjua Kristo, yaani makutano ya watakaomjua na makutano hayo yapate ufahamu. Maarifa ni divai, tupate maarifa, tupate kumfahamu sana, tuweze kumwelewa sana Yesu. Roho Mtakatifu kazi yake ndio hiyo, kuleta watu kwa Yesu. Haleluya, kuleta uamsho, kumtengeneza mtu aingie katika kuvuna. Akishavuna pia kumfundisha. Kumfundisha, anaposema mashinikizo yenu ni kusema viwango vile vya katika makutaniko. Roho Mtakatifu atatufundisha, atatupa maarifa na ufahamu au na hekima. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea asema, nami nitawarudisha hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare. Mungu anarudisha sasa nyakati zilizopotea, viwango vya miaka. Nilipokuwa Kongo, nimetokea demokrasia ya Kongo juzi, nilikuwa wiki nzima siku 8, na nilisikia sauti ya Mungu ikinisumbua sana usiku, niamke. Amka, kwa sababu narejesha siku, narejesha nyakati, narudisha miaka. Sasa miaka iliyokuwa ananiambia nairudisha ni miaka ya kupotea iliyopotea. Kwa hiyo akanipa kwa sauti ya nguvu sana, niambie miaka isikie, niambie nyakati zisikie, kwamba sasa sio nyakati za kupoteza, sio nyakati za kuharibiwa biashara, sio nyakati za kupoteza haki, sio nyakati za kukaa katika kutokufanikiwa. Kwa hiyo Mungu anaingiza tena nyakati zetu zilizopotea zisije kuwa katika hali ya kupoteza tena. Ikiwa kuna siku 10 unaweza ukasema sijafanya kitu nikaona faida, hizo nyakati hazipo tena. Sasa tutaiona saa zetu za kila siku zina faida kwa ajili ya Mungu. Sema amina, amina. Na hiyo inakuja purposely kwa sababu Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko kwenye nyakati hii, na alionyesha wazi kabisa nyakati zilizokuwa zimekaa katika kuharibika zilipotea kwa sababu ya dhambi. Watu hawakujali tena wakati wao na majira yao yakapotea, hawakufanya lolote kwa ajili ya Mungu. Lakini sasa Mungu anaenda kuzirudisha nyakati. Kwa hiyo nyakati zinaenda kuwa nyakati za baraka. Sema amen, amen. Nyakati za matunda, nyakati za utele, nyakati za nafaka, nyakati za divai, nyakati za mafuta. Mashinikizo yetu yakapate kujaa. Hii ni kusema no time to waste. Hakuna tena muda wa kupotea. Shetani hawezi kutuchelewesha, shetani hawezi kutupotezea muda. Kile tulichokikusudia kinaenda kutimia, kile tulichokipanga tunaenda kukifanya. Kama ni kuanza kujenga, tutaanza kujenga. Kama ni kuhubiri, tutaanza kuhubiri. Hatutakuwa na muda wa kupoteza tena. Kama ni nyakati za kufanya chochote kwa ajili ya Mungu, hizo nyakati zimekwisha kukombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema huo wakati wa kupoteza haupo tena. Bwana Yesu asifiwe. Nitarudisha miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu. Kwa hiyo hizo nyakati za nzige na madumadu hazipo tena. Nzige hatutawaona, madumadu na hao parare hatutawaona tena. Piga kelele, sema amen, amen. Alafu anasema nanyi mtakula chakula tele na kushiba. Anazungumzia spiritually, tutapata chakula, tutapata neno, nitawapa wachungaji watakaowalisha watu wangu neno na maarifa na ufahamu. Kwa hiyo tutapata kuishi kwa ubora wa kiwango cha kumjua sana Yesu. Tutapata fundisho, yani injili ya kutabiriwa, tabiriwa, tabiriwa inaenda kuondoka. Tunaenda sasa kwenye kipindi cha watu watapokea chakula, nao watakula na kushiba na kukaa salama. Kukaa salama ni eneo lisiloingiliwa na jaribu au vita au aina yoyote ya mapito magumu. Kwa hiyo tutakuwa salama. Sema amen, amen. Kipindi cha kuteswa, kipindi cha kunyang'anywa furaha hakitakuwepo tena. Hiki ni kipindi cha kukaa salama. Mtakula chakula chenu na kushiba.
Hichi ni kipindi cha neno. Roho wa Mungu anaenda kuachilia watu kupokea neno, yani ile spiritual revival. Watu watatamani kusikia neno, watatafuta neno, watagharamia kwa gharama yoyote ili mradi wapate kusikia neno. Sasa si wakati tena wa mambo ya kawaida kawaida. Hii ni kipindi cha chakula na watu watapata chakula. Sema amen, amen. Sema amen. Sema amen, amen. Alafu anazungumza kitu ambacho kinanifurahisha, na anasema watu wangu hawatapata tena kutahayarika. Unaona hiyo lugha eh? Hatutaaibika. Kwa lugha nyingine hatutaaibika. Yaani utakusudia jambo na lile jambo litafanyika, na hautazimia njiani, hautakwama kwenye lile kusudio, kwa sababu watu watasema alisema, sasa mbona hajaweza? Alidanganya, alisema atafanya, ameshindwa, mbona hana hiyo nguvu ya kufanya? Watu wangu hawatatahayarika. Sema amen. Sema amina, amina. Kipindi hicho Roho Mtakatifu anamiminwa juu yetu, patatokea sasa kati ya zile hali za zamani za kwamba huyu ni mwanamke, huyu ni mwanamume, hazitakuwepo tena, maana Roho atakuwepo juu ya watoto wenu waume na kwa wake. Kwa kumaanisha basi revival itaenda kwetu wote. Kama ni mwanamume atakwenda kutumiwa na Mungu, na kama ni mwanamke atatumiwa na yule Roho. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Na patatokea uamsho, uamsho mkubwa wa kuyasema mambo. Kutabiri ni kusema mambo yatokee. Kutabiri ni kuambia mambo yatokee. Na mimi nataka Mungu awape hiyo neema. Niliona hicho kipawa kiko katika nyakati hizi. Mungu akupe huyu Roho ili tuone faida ya huyu Roho, tupate kuona mavuno, tuone tofauti ya kati ya zamani na sasa. Katika kipindi kigumu tuone, na wakati mvua zinanyesha za masika na vuli, na tutakapoona matunda yanapozaliwa, hata katika kipindi kile kigumu cha jangwa tutakapokiacha nyuma, ili saa hii tuone uamsho, tuone mambo yanatokea. Mtu anasema nitajenga nyumba, na hiyo hiyo inaenda kutokea. Si kwamba tu nitajenga halafu haitatokea. Yaani watatoa midomoni mwao matamshi au maneno yayo, yale maneno yataenda kutokea, yatafanyika. Watazungumza mambo na yatafanyika. Piga kelele, sema amen. Holy Spirit tunamhitaji. Tunamhitaji Holy Spirit kwa nguvu zote, kwa gharama zote. Anasema atawekwa huyo Roho juu ya vijana na juu ya wazee. Hakuna tena rika, Mungu anamwaga juu ya wote wenye mwili. Hakuna cha huyu ameshakwisha na wakati na huyu bado hajakomaa. Mungu anaenda kuachilia ile vile viwango ambavyo vitamfikisha mtu asitahayarike tena. Kanisa halitatahayarika. Sema amen, amen. Unajua unapofikiria juu ya Holy Spirit, nataka tu uone upana wa Mungu ameweka wa mambo wewe kufanya. Yaani Mungu ameachilia kwa sababu ile roho, kazi kubwa ifanyike, mambo makubwa yatokee, ishara nyingi zitokee kwetu. Sema amina, amina. Anasema jua litatiwa giza na mwezi kuwa damu kabla hajaja siku hiyo ya Bwana iliyokuu. Akizungumza jua na mwezi hapa, hazungumzii hili la jua wala hazungumzii ule mwezi wa usiku. Anazungumzia nyakati ambazo adui anakuwa anazifanya kazi mchana mchana, alafu watu wa Mungu wanapigika wakati huo wa mchana, hawaoni chochote, yani wanaumizwa katika wakati wa jua. Anasema kwenye Malaki, jua halitawachoma tena, jua halitawapiga tena. Bwana Yesu asifiwe. Asema Bwana katika siku hizo, yani kulikuwa na unatamkiwa maneno mchana unaopita, unakuwa kama umepita kwenye jehanamu fulani. Unatamkiwa maneno usiku, unakuwa kama umepita kwenye jehanamu nyingine. Yani hakuna unafuu mchana, hakuna unafuu usiku. Na hapa Mungu anazungumzia hizo nyakati za nyakati za kuumizwa wakati wa mchana au kuumizwa usiku hazitatokea tena. Na itakuwa ya kwamba Itakuwa ya kwamba mtu awaye yote atakayelitia jina la Bwana, itakuwa ya kwamba, anamalizia ule mstari anasema itakuwa ya kwamba yoyote atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Haleluya. Yaani hii sasa inakwenda kufanyika katika eneo la kipekee zaidi. Linaenda kufanyika katika eneo la kipekee kwa sababu gani? Itafika katika viwango, inafika kwenye viwango kwa kuwa uamsho umeenda juu, kwa kuwa matokeo ya kimungu ya kiroho yameenda juu sana, na majibu ya watu wengi wamejibiwa, maombi yao mengi yamejibiwa, na mafanikio yao ni makubwa sana. Sasa watu wasioamini watakwenda kutamka tu, watatoka kule huwa walipo kwa sababu ya Ibrahimu, kwa ajili ya Moshi, kwa ajili ya Rafa, wameshawaona Mungu alivyowafanyia, na watasema hapana, kwa sababu ya Mungu ambaye nimemsikia Ibrahimu anamhubiri, basi huyo Mungu na mimi nitamuitia. Kwa hiyo watu wataanza kumuita yule Mungu ambaye sisi tunamhubiri, ambaye sisi tunamtangaza. Pale wanapomtaka yule Mungu tunamhubiri, ndipo na wao wanapoingia katika ile imani. Watakapolitia jina la Bwana wataokoka. Roho Mtakatifu akija analegeza nira nyingi, analegeza nira nyingi sana katika watu. Haleluya. Sema amina, amina. Kwa kuwa katika mlima Sayuni na katika Yerusalemu kutakuwepo na watu watakao okoka. Sasa hili ni jambo linaloonekana pale pa kuokoka patakuwepo watu. Palikuwa haiwezekaniki watu kuokoka, sasa patatokea. Huo ndio uamsho ambao natamani. Haleluya. Spiritual revival, roho wa uamsho anapokwenda kuachiliwa, aachiliwe kwako, aachiliwe, aanze kazi na wewe. Jangwa lisiwe jangwa tena, miti ianze kuzaa, matunda yapate kutokea, na majira ya mvua ya wakati yatokee. Yaani hiyo ndio natafuta Holy Spirit. Roho Mtakatifu yuko hapo sahihi. Haleluya. Roho Spirit of, anasema roho wa urejesho, kipindi cha kurejesha yaliyoliwa na tunutu na parare yatokee sasa, yawe kwenye kila mtu. Yaani haya ndio majira ya Holy Spirit. Ndugu zangu, Mungu atubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya ndio majira ya Holy Spirit. Holy Spirit, yani ninaona eneo la adui kuharibiwa. Eneo Ukisoma mstari wa 19 na wa 20. Yaani Joel sura ya pili tunaitaga ni kitabu cha Holy Spirit. Nabii Joel sura ya pili tunaitaga ni Holy Spirit prophecy. Ni kipindi cha majira ya Holy Spirit. Kwa hiyo anaonyesha mstari wa 19, anasema Bwana akajibu nini? Akawaambia watu wake, tazameni nitawaletea nafaka na divai na mafuta, nanyi mtashiba kwa vitu hivyo, wala sintawafanya tena kuwa aibu kati ya mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio revival. Revival ni kumjua Kristo alafu na maisha mazuri yanaenda. Knowledge of Christ and wisdom, alafu na maisha yawe sio maisha ya aibu tena. Anaendelea mstari wa 20, anasema juu ya jeshi lililotoka kaskazini nitaliondoa mbali nanyi. Kwa hiyo kiwango cha kuwa na zama za maadui, zama za vita, Mungu anaenda kuviondoa hizo zama, anazisukumia mbali. Vita kama vya Ukraine na Urusi, Mungu anavyoona vile ilivyo, kama Ukraine inavyopigwa sasa, Mungu anataka na sisi wa Kristo tusibaki tena tukiona tu makombora yanaangushiwa kwetu, yanapigwa tu kwetu. Hicho kipindi kimeondolewa kwenye kipindi cha Holy Spirit. Hatutatupiwa mabomu tu ya wachawi usiku, hatutatamkiwa kila siku mabaya na yakatupata. Eti ndoa za Wakristo ndio zinaharibika, haitatokea. Eti biashara za Wakristo ndio zinakufa, haitatokea. Eti Wakristo wanashindwa kusomesha watoto, haitatokea. Eti Wakristo ndio wanaokufa kwa wakiwa vijana, haitatokea. Eti Wakristo ndio wanaopoteza watoto wao, Wasiingie katika imani, haitatokea. Eti Wakristo ndio hawana pesa, haitatokea. Hayo makombora ya vita, jeshi kutoka kaskazini nitaliondolea mbali, kama ilivyo jeshi la Urusi na Ukraini, Mungu atawaondoa. Ndivyo na sisi anavyotuambia, atatuondolea mbali. When is this coming? Anasema wakati Roho Mtakatifu anapokuja juu yetu, haya mambo yataondolewa. Napobirigi nasemaga katika imani ndani ya Kristo hatuna hivyo vita, majaribu hayo ni kwa sababu Holy Spirit ameshaachiliwa juu yetu, ameshafunguliwa kutoka katika siku za mbingu alizokuwa nakaa, ameingia duniani, yuko kwetu. Our enemies they not here again. Hallelujah. Hawapo na sisi tena. The destruction of enemies will not be in our midst. Huu ndio unabii uliotamkwa ambao maadui hawatakuwa wakishindana na sisi tena. Kama vile mashariki ilivyo mbali na kaskazini, ndivyo maadui zetu watawekwa mbali, hawatakuwa na nguvu na sisi. Nikisema wanawekwa mbali, ni kusema kwamba wakijaribu kwa kufanya vita, hawana uwezo wa kufanya vita na sisi. Haleluya. Sema amen, amen. Hii ni kwa sababu gani? Tumempata Roho Mtakatifu. Unajua Roho Mtakatifu sio tu wa vipawa vya uponyaji, sio tu wa vipawa vya unabii, lakini Roho Mtakatifu ni wa revival. Haleluya. Ni wa uamsho. Roho Mtakatifu ni wa kuzalisha mazao ya ngano, divai na mafuta. Haleluya. Yaani yeye kazi yake ni kuleta maarifa, ufahamu na hekima za Mungu ndani yetu. Haleluya. Watu wamjue Bwana, kuanzia aliye mdogo hata mkubwa, waume kwa wake, waweze kuwa na midomo ya kutabiri, kusema kwa kutamka mambo yatokee, kusema kwa kutamka kwamba hakutakuwepo ugonjwa katika nyumba yangu na itokee, hakutakuwepo na laana katika nyumba yangu na ikatokea, haitakuwepo. Haitakuwepo umaskini, na mtu anatamka inatokea. Spiritual prophecy, roho wa utabiri. Haleluya. Sema amen, amen. Jamani, hampendi kuwa na huyo roho? Au mnapenda kuwa na mtu anaye roho akutabirie wewe? Lakini andiko linasema kila mwenye mwili, hajamleta mtume peke yake wala nabii peke yake, kila mwenye mwili. Yesu anasema and you shall receive power, mtapokea nguvu akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa. Napenda ile neno and you shall be my witness, mtakuwa. Na mimi nataka ile kuwa, na mimi niwe. Haleluya. Nataka niwe. Yaani hicho kiwango cha mimi niwe nikinatoka kwenye neno. Nitakuwa nani? Anasema hapa hautaaibika, hamtatahayarika. Vile vipindi vya kuona kwa Mungu wa Israeli, sijui nitatokea wapi na jaribu hili. Hicho kipindi cha kupita kwenye majaribu hakitakuwepo tena. Hilo jeshi la kaskazini anasema nitaliondolea mbali. Sema amen, amen. And I'll remove far off from you the northern army, and will driven him into the land barren and desolated. Anasema with his face towards east sea and his hinder part toward the uttermost sea, and his stink shall come up and his ill favor shall come up because he has done great things. Mungu anasema lile jeshi la kaskazini nitaliondolea mbali nanyi, nami nitalifukuza mpaka nchi ya ukame na ukiwa, Sehemu yake iliyo mbele itaingia katika bahari ya mashariki, na sehemu yake iliyo nyuma itaingia katika bahari ya magharibi. Na uvundo wake utapanda juu, na harufu yake mbaya itapanda juu, kwa sababu ametenda mambo makuu. Maadui ndio watakaoaibika kipindi hichi, sio sisi kuaibika tena. Waliotukua hawatutakii mazuri, wanaotutamkia sisi kuona vita kila wakati tunapata majaribu, Mungu anasema uvundo wao utapanda juu. Uvundo ni ile sura ya aibu yao itainuka na itaonekana kila upande. Sema amen, amen. Pigie Yesu makofi mazuri kabisa. Sio kipindi cha aibu kwa kanisa, ni kipindi cha heshima, pale mahali ambapo tunaenda kuona matokeo ya Roho Mtakatifu ndani ya mtu, pale tunapoona matunda ya mambo Roho anayatenda ndani ya mtu binafsi. Ninafurahishwa na hili eneo la mstari wa 20 na ngapi? Haleluya. Kuna eneo la mstari wa 28, 27. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katikati ya Israeli, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatahayarika kamwe. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katikati. Haleluya. Nanyi mtajua, yani inalazimishwa, haiongelewi kwa kuonekana labda, inalazimishwa wajue. Haleluya. Haiongelewi kana kwamba labda Mungu atatokea. Nanyi mtajua. Yani hapa ni eneo linalopita kama sheria au hukumu. Hakuna cha kufikiriwa, hakuna cha kujadiliana. Mimi nimeshaamua. Sema amen, amina. Mungu ameshaweka decision, ameshaweka uamuzi katika eneo kati ya watu wasiomtaka Mungu na wanaomtaka Mungu, kati ya wakati wa giza na wakati wa nuru. Niliangalia siku nikiwa nahubiri demokrasia Kongo, jinsi Mungu aliposema na akazitenga mbingu na akayaweka maji ya mengine juu, mengine akayaweka chini. Yale ya juu akayaita mbingu na ya chini akayaita bahari. Hapa ndipo nilipojua Mungu ana uwezo. Sasa haya ya juu yanashikwaje mimi sijui, yanamiminika chini na hayaishi huko juu. Yaani kila majira unaona kuna mvua inatokea upande huu na maji yanamwagika upande huu, na yanabebwaje hapa juu? Na ukiendesha ndege uende hapo juu hutayakuta, hutayaona. Utapita hapa juu hutaona kuna bahari huko juu, hutapita juu ya kuna samaki huko, lakini yale maji huko juu ni mengi, yakija duniani ni mafuriko, yanaweza kasomba mji, lakini yameshikiliwaje? Hayaonekani, lakini saa ya kumwagika utayajua yanatokea juu, na yatakapokuwa yanafurika utajua huyu ndio Mungu. Ndipo napomwangalia Mungu anafanya, atafanya hivi, pata kuwepo kati ya wewe na watu wa dunia wasiomjua Mungu, watajua Mungu yuko katikati yenu. Haleluya. Watajua, they shall know, they shall come to understand kati ya wewe na Mungu mnavyofanya kazi pamoja. Watajua ulichokishika kwa mkono wako ya kwamba kimefanikiwa, maana Mungu yuko pamoja nasi. Unachokisema kimetokea, maana Mungu yuko pamoja nasi. Shamba lako na mzabibu wako na kila kilichokuwa katika maisha yako kinapochipua, hata kama majira yanaonekana sio ya kuchipua, lakini kitaota na kitazaa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yupo upande wetu. My God, my God, hallelujah. Hebu sema hizi ni nyakati za Roho Mtakatifu ndani yangu ili kuyathibitisha yaliyonenwa na manabii tangu zamani za kale. Hallelujah. Sema tena amen. Sema tena, hizi ni nyakati zilizo tayari Roho Mtakatifu anaweka tofauti kati ya mimi na watu wa dunia hii, nao watatambua Mungu wa Israeli yuko katikati yetu. Pigia Yesu makofi mazuri. Naomba Mungu akupe neema, nyakati hizi ziwe nyakati za raha kwako.
Wala sio nyakati za aibu tena, sio nyakati za kudhalilika, sio nyakati za kufika mahali Wakristo wanaonewa, Wakristo wanapata tabu. Mimi nasema kama ni hospitalini, tunawatoa walioko hospitalini, hawatalala huko hospitalini tena. Kama walikuwa ni maeneo ya masoko hawana mitaji, tunawatoa kwenye maeneo ya wasiokuwa na mitaji masokoni, tunawapanda wawe na mitaji katika jina la Yesu Kristo. Maana amesema mtatabiri, you shall prophesy. Ya yatatokea. Kutabiri ni kusema, tunapewa eneo la Mungu la kusema. Yaani iko hivi, haleluya. Unabii ni eneo Mungu ameniambia niseme. Haleluya. Utabiri Mungu hajaniambia niseme, lakini amenipa mamlaka kwenye mdomo niseme. Kile ninachotaka mimi kitokee. Naeleweka lugha? Sema amina amina. Na kile Mungu alichoniambia niseme, kwa sababu Kristo anakuja atafanya. Kristo atakuja. Kristo atakuja. Na kama huo nabii, basi Kristo alishakujaga na ameshafanya kila kilichoandikwa na manabii na kilichonenwa na manabii katika Agano la Kale, katika Matorati, manabii na Zaburi. Saa hii amemweka ndani yetu Roho Mtakatifu kutabiri. Eneo la utabiri ni Mungu amenipa sasa mamlaka kwenye kinywa kwamba mvua haitanyesha mpaka kwa neno langu, na haitanyesha. Mvua itanyesha na itanyesha. Baraka zitatokea na zinatokea. Sio tena nikae mahali mpaka Mungu atokee ndo azungumze. Ameshaachilia Roho wake ndani yetu tayari. Yule Roho aliye ndani yetu sasa anatumia vinywa vyetu, anasema nao magonjwa hayatakuwepo na hayatakuwepo tena. Imeeleweka hii lugha? Umeelewa kidogo hii lugha jamani? Sema amina amina. Wenye kuelewa waseme amen. Hebu sema ninaanza kutabiri kuanzia leo. Mafanikio yasiyokoma, afya, ushindi katika jina la Yesu. Na wagonjwa wote hospitali waliookoka ninawatamkia kupona, hawatalala vitandani tena. Na walioko kwenye biashara, Wakristo wasio na mitaji, na watamkia wafanikiwe, wawe na mitaji sahihi kwa jina la Yesu. Amen. Sasa unatoa utabiri, mifuko ya hawa Wakristo wasio na mitaji ianze kujaa mitaji. Ile ni kwa nini unasema hivyo? Ni kwa sababu Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Manabii walikuwa wakati ule Roho hajapewa makazi ndani yao. Kwa hiyo linakuja tu kama neno, linatoka kwa Mungu direct, linamkuta na halitarudi tena, na linaweza likaja tena baada ya miaka miwili. Lakini Roho yuko ndani yetu permanent. Hata usiku wa manane ukizungumza itatokea. Hata ukiamka pamekucha ukizungumza mchana wa leo ni wa baraka, utatokea. Hata wakati wa mchana ukitembea ukisema hakuna ajali ndani ya mji huu, haitatokea ajali, haitatokea balaa yoyote. Unaweza ukasema anytime at any time. Hallelujah. Sema amen. Hebu sema ni wakati wangu wa kutabiri, kwa kuwa Roho anakaa ndani yangu. Amen. Sema amen, amen. Sema na kila utabiri ninaosema umeshakubalika katika ulimwengu wa roho, kwa kuwa Roho anakaa ndani yangu. Amen. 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 Sema hakuna vita mwaka huu wala maisha magumu katika maisha ya nyumba yangu na ya wale wanaotembea na mimi. Na watangazia kubarikiwa, kuwekwa huru, kuwa na afya katika jina la Yesu. Amen. Huyo ni Roho Mtakatifu yuko ndani yetu sahihi, na ameshatupa, amesema you shall be my witnesses, mtakuwa mashahidi wangu kutokea Yerusalemu, Judea yote, Samaria na mwisho wa nchi. Sahihi, hapa tulipo tumechukua alama ya Kristo alichokuwa duniani katika mwili. Anaweza akaiambia bahari tulia, na bahari ikasikia. Anaweza akamwambia Lazaro toka nje, na Lazaro aliyekufa akatoka, na alikuwa amekufa siku 4 na ameoza, naye akasikia akatoka. Yani hiki ni kipindi yule Roho alikuwa ndani ya Yesu, sasa ameingia ndani yetu, nasi tunaweza tukaongea sasa kwa mamlaka na kwa uwezo pasipo kukwama kabisa. Mungu wetu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo kama kanisa sisi ni kipindi kizuri tulicho nacho. Hebu sema maadui hawatakuwepo tena. Sema wamekimbizwa na Bwana na wivu wa Bwana umewaharibu, hawatasimama tena. Bwana Yesu asifiwe. Sema tena, patatokea uamsho kwa familia yangu na katika wazaliwa wangu. Nchi itafurahi na Bwana atatenda mambo makuu, na hakuna atakayeogopa, hata mdogo hata mkubwa, kwa kuwa kila kitu kilicho ndani yangu kilichopandwa kwa njia ya neno kimeingia katika kuzaa maarifa, ufahamu na hekima za Kristo. Amen. Anasema hivi, na kila watoto wa Sayuni watamfurahia Bwana Mungu wao, nao watapata mvua za wakati. Na mimi naona hilo ndilo jambo la kweli. Haleluya. Tunapata mvua za wakati, tunapata neno la wakati. Majira haya tunatakiwa tupate chakula cha kiroho cha wakati. Haleluya. Haleluya. Sema amina, amina. Mimi naona tumezaliwa mahali pazuri. Tumekuja kukuta tumeingia kwenye miaka ambayo labda niseme ndio miaka bora ya kihistoria kutokea duniani. Haleluya. Miaka ile bora ya kihistoria kuliko ile miaka ya alfulela ulela. Wazazi wetu walikuwa wanavaa ngozi na wanalala kwenye nyumba za udongo. Leo sasa hivi tuna teknolojia zote za aina zote za kimaendeleo tunaweza tukazitumia kuweza kumfikisha mtu yoyote kumjua Kristo. Haleluya. Ukafanya kazi yako kwenye viwango vya ubora zaidi kuliko zamani za kulima kwa kushika kwa mkono, jembe la mkono. Sasa hivi tuko kwenye eneo la juu zaidi, na mimi nasema kama tuko kwenye hilo eneo, anaposema na watu wangu walioko Sayuni watafurahi, na mimi nataka tuone katika hii miaka tulionayo tunaingia kwenye hizo furaha za nyakati hizi. Sema amina, amina. So nyakati za teknolojia iko juu, alafu wewe bado unalima kwa nini? Kwa mkono. Utavuna kidogo sana. Yaani tufike mahali kwenye nyakati hizi tutumie mpaka teknolojia zilizokuwepo ili tufurahishwe na teknolojia zilizopo kwenye siku za leo kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sema amina, amina. Unajua hata kuhubiri tu kwa njia ya television ni nyakati ambazo manabii hawajawahi kuwa nazo. Hawajawahi kuwa na hizi nyakati za kamera kushikilia na kuweza kupeleka taarifa kwenye vyombo visivyokuwepo karibu. Watu wakakuona nyumbani, watu wakakusikia kwenye magari, watu wakakusikia wakiwa kwenye ndege, watu wakakusikia wakiwa kwenye meli, watu wakakusikia popote. Wewe umekaa Kisongo unahubiri dunia nzima, wanakuona. Hii sio nyakati za kawaida, hizi ndio nyakati za kuburudishwa, hizi ndio nyakati za kufurahishwa. Kazi ambayo ingekuwa ngumu sana, Bwana amefanya kuwa nyepesi kabisa, ili pasiwepo na kuumia na kutoka kwa jasho sana kupeleka habari njema za Kristo za uamsho. Iwe sio ngumu sana kutafuta pesa na kuzipata ukajenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Isiwe ngumu tena. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu tunavitendea kazi vilivyowekwa kwenye nyakati hizi. Hizi nyakati za Holy Spirit. Jamani, zamani zile za kale Holy Spirit alikuwa hajawahi kumwagwa. Nami nitamwaga roho wangu juu ya wote. Hajawahi kumwagwa zamani. Kwa hiyo zamani watu wakivaa ngozi ni halali yao. Leo hii hakuna haja kuvaa ngozi, utavaa suti na tai, haitoshi utavaa vitu vya uhakika. Haleluya. Hata na mimi nimevaa kitenge cha uhakika. Utavaa tu. Kitenge kinapendeza. Itabidi uvae tu. Maana nyakati za kuburudishwa. Haleluya. Sema amina, amina. Hebu sema tutakuwa katika nyakati za machozi tena, wala vilio, wala vita. Haleluya. Sema nchi nayo imekombolewa, imebarikiwa kwa sababu ya Roho Mtakatifu, na maadui zangu wameangamizwa. Amen. Amen. Jamani, muda wangu umeenda. Hebu bado dakika chache zimebaki. Haleluya. Twende tena kwenye eneo lingine.
la kumwona Roho Mtakatifu anachoweza kutufanyia. Holy Spirit, hallelujah. Sema na mimi, asante Roho Mtakatifu. Sema tena. Hebu nenda pamoja na mimi kitabu cha Warumi. Warumi sura ya 8. Hiki ni kipindi cha Roho Mtakatifu. Sema amen, amen. Sema amina. Mstari wa 9. Anasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, miili yenu imekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa Roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu atahuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa, kwa kuwa Roho wake anakaa ndani yenu. Sema amen, amen. Hii ni kusema ni nyakati nzuri, Roho Mtakatifu sahihi anaishi ndani yetu. Anaishi ndani yetu kwa nini? Kuna vitu viwili vimezungumzwa hapa, naomba tuviangalie. Moja, haleluya. Anasema kuanzia na mstari wa 9, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, nyinyi hamfuati mambo ya mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asiye na Roho wa Kristo, huyo sio wake. Inaona agano la msimu huu ni agano la Roho Mtakatifu anayekaa ndani yetu. Na kama Roho anakaa ndani yetu, basi sisi ni wake. Sema amina, amina. Kwa hiyo asiye na Roho wa Kristo, yeye kwenye msimu wa wakati huu atapitia mambo ambayo yatakuwa ni magumu kwake. Lakini wale walio na Roho wa Kristo, walio wake, yale ambayo Roho amekuja nayo, basi hao ndio watakayoyafaidi mambo ya rohoni. Haleluya. Sema amen. Mstari wa 10 anasema nini? Anasema hivi, na kama Kristo anakaa ndani yenu, maana sana anazungumzia kuhusu ile Roho, na mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Mwili huu hauko tena katika eneo la kufa, yani halina uhai tena la kuingia katika dhambi. Haleluya! Maana Roho yuko ndani yetu. Kwa kuwa sasa yule Roho yuko ndani, huu mwili tena hauko dunia hii, hauko dunia hii ili kutumikia mambo ya dhambi tena. Nitaongea lugha iwe rahisi zaidi. Haleluya. Sema amina, amina. Sema amen, amen. Kwa kuwa Roho wa Kristo yuko ndani yetu, amen. Yule Roho ameufanya huu mwili usiwe tena hai, usiwe tena hai kwa sababu ya dhambi. Hii ni kusema hivi, kama dhambi ilileta matokeo, kama dhambi ilileta matokeo yaliyosababisha mtu kuishi katika mwili na kutumikia hukumu ya adhabu. Sawa sawa, eh? Kutumikia hukumu ya adhabu. Katika hukumu ya adhabu kulikuwa na mazingira lazima apitie kujua, huyu kwa sababu ya sheria ya dhambi na mauti, huyu anateseka leo. Sasa huu mwili sahihi ulishakufa kwenye hilo eneo, hautapitia hilo eneo tena kwa sababu umeshambeba Roho. Unapitia wapi? Unapitia katika eneo ambalo sasa Roho anafanyia kazi. Hatembei tena kwenye eneo la dhambi na mauti. Roho tena hatembei tena kwenye eneo la magonjwa ili kutufundisha. Hatembei tena na sisi kwenye eneo la umaskini ili kutukomaza kiroho. Anatembea na sisi kwenye ule uamsho wa divai na mafuta, na katika eneo lile Roho anatupitisha mahali adui zetu hawatafanya vita tena na sisi, hawana nguvu tena na sisi. Jangwa lazima lizae. Kwa hiyo hatutumikii tena mapigo yale ya dhambi na mauti, kwa sababu huu mwili Roho ameshaingia ndani, haufanyi tena kazi kuzalia dhambi tena matunda. Hatuzalii tena magonjwa. Huu mwili hauna kazi ya kuzalisha tena magonjwa ya kumlaza mtu hospitali KCMC, atumikie teso la figo au atumikie moyo au atumikie ini au atumikie mifupa iliyovunjika vunjika. Sasa hivi Roho anakaa ndani yetu. Hii ni kumaanisha anamiliki huu mwili, sio dhambi, kuzimu inayomiliki tena mwili. Kwa hiyo tunatumikia Roho. Sema amina, amina. Sema amen, amen. Anamalizia hapa anasema hivi, Lakini ikiwa roho yake yeye anayemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu atauisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa, kwa kuwa roho wake anakaa ndani yenu. Kwa hiyo hii miili kwa kuwa imeshampokea yule roho, inapokea uhai. Kuuishwa ni kutolewa mautini, inapokea uzima. Sema amen, amen. Inapokea life ya Kristo, agano la Kristo ndani yetu. Kwa hiyo ugonjwa, haleluya, ugonjwa hauruhusiwi. Ndio maana Yesu alisema nyumba yangu haitakuwa pango la wanyang'anyi. Sema amen, amina. Bali itakuwa nyumba ya sala, haitakuwa pango la wanyang'anyi, haitakuwa ni mahali mishipa ya damu imekunjamana mpaka mtu amepooza kwa sababu haupeleki taarifa kwenye ubongo. Hakutakuwa na mapooza, hakutakuwa na ulemavu, hakutakuwa na kitu chochote kitakachokufanya ushindwe kusema Yesu ni Bwana. Hapana, utaweza kusema Yesu ni Bwana hata wakati wa uzee mkongwe. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu Roho aliyemfufua Kristo kutoka kwa wafu anaishi humu. Na kazi yake humu ndani ni kuuisha, ni kuweka uhai, ni kuweka afya, ni kuweka uzima, ni kuweka nguvu. Haleluya. Sema amina, amina. Ndio maana kule kwenye Yoeli tunasema hata wazee wenu watahusishwa. Wazee wenyewe wanahusishwa kupokea yule Roho. Kwa hiyo hakuna cha ugonjwa wa mzee. Haleluya. Maana anauishwa. Maana mzee naye amepewa huyo Roho, anauisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Sema amina. Lugha nyepesi eh? Bwana Yesu asifiwe. Ni nyepesi lugha eh? Sema amina kama ni nyepesi. Sema Roho wa Mungu anakaishi ndani yangu kunuisha mwili wangu usife na magonjwa kwa jina la Yesu. Mwili huu usiwe mdhaifu katika mambo yoyote katika jina la Yesu. Amen. Amen. Sema amen. Mstari wa 14, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Tunaongozwa, maana yake kuongozwa ni kufundishwa. Haleluya. Kuongozwa ni kutawaliwa, kumilikiwa. Roho wa Mungu anayetumiliki anamiliki kila hitaji lako liko kwake. Yeye ndiye anayelishughulikia. Kama ni kulala kwangu, yeye ndiye anayejua usingizi upi ambao unanifaa. Haleluya. Tunaongozwa kwa njia ya Roho ndani ya kila kusudi aliloliweka katika Kristo Yesu akalitimiza. Kwa hiyo tupo vizuri kwa kuwa ile Roho anatuongoza, na kwa kuwa anatuongoza sisi ni wake. Haleluya. Asiyekuwa na Roho wa Kristo huyo sio wake. Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Na Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Hatumaanishi tunateswa leo, lakini tumeteswa pamoja naye katika kipindi alichobeba msalaba. Haleluya. Na kama basi ameshateswa, tumeshateswa pamoja naye, na baada ya kuteswa tukafufuliwa na kufa pamoja naye na kufufuliwa. Sasa Yesu ameshatukuzwa, tunatukuzwa pamoja naye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina mwenyewe. Anasema Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Na kama ni watoto basi ni warithi, warithio pamoja na Mungu, pamoja na Kristo. Sema amina, amina. Sema amen. Sema amina. Sema amen. Hebu nikuonyeshe tena andiko lingine.
Haleluya. Namfurahia Roho Mtakatifu. Wewe unasemaje? Mstari wa 26. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kugua kusikoweza kutamkwa. Haleluya. Sema amen, amina. Roho mwenyewe hutusaidia udhaifu wetu. Sema amen, amen. Anaposema kutusaidia udhaifu wetu ni kusema nini? Siwezi kulibeba ili sanduku, ni lizito, mimi siliwezi. Haleluya. Sasa Roho anakuambia, wewe huruhusiwi kubeba, wacha mimi nikubebee. Haleluya. Oh, yani ni huu mlima siwezi kupanda. Anasema wewe huwezi kupanda huu mlima, mimi nimekuja ili nikusaidie nikufikishe kileleni. Kwa hiyo anakuwa na gari lake, anakuambia ingia kwenye gari, unakaa unaona, oh, nimefika. Yani ningelichukua miaka miwili kufika hapa, lakini imenichukua siku moja, nimefika kileleni. Roho ametusaidia, anajua sisi wenyewe hatuwezi, lakini yeye ametokea, amebeba yale ambayo tusingeweza kuyabeba. Amefanya yale ambayo tusingeweza kuyafanya. Kwenye eneo la kuomba anasema hatujui kuomba. Ni kweli hatujui, maana mimi ningeliangalia mfuko wangu umetoboka, sina hela, lakini yeye anasema utuombea kusiko kutamkika. Maana yake hivi, hana lugha ya kusema wewe hauna hela. Haleluya. Kwa sababu yeye yuko ndani yako. Kwa hiyo atasemaje hauna hela wakati anakaa ndani yako? Kwa hiyo hawezi kusema hauna. Hawezi kusema uponywe, kwa sababu atakaaje ndani yako wakati wewe ni mgonjwa? Haleluya. Wewe ungeliomba ungesema mimi ni mgonjwa, naomba niponye. Haiwezekani akae ndani yako alafu useme wewe ni mgonjwa. Kwa hiyo anaondoa hayo maneno kwa sababu hatujui kuomba ipasavyo. Anaingia yeye sasa, anaongea kwa lugha ambayo akewa. Akili zako haziwezi kuelewa. Ndio maana unafikiria mimi sina, mimi sina. Ukienda kwenye maombi unasema mimi sina. Kwake anakaa ndani yako. Hawezi kwamba hana. Yeye asiye na roho wa Kristo, yeye sio wake. Na kama wewe basi roho wa Mungu anakaa ndani yako, wewe ni mrithi, wewe ni mwana. Sasa kama wewe ni mrithi, unawezaje kusema sina? Kwa hiyo kwenye maombi ya kusema sina, Roho Mtakatifu anasema hayo sio maombi hayo. Hayo sio maombi ukiwa na mimi. Haleluya. Hebu sema mimi sina hayo maombi. Nimeshabarikiwa. Anakaa ndani yangu. Mimi si mgonjwa. Mimi sio masikini. Roho mwenyewe anashuhudia na roho yangu ya kwamba nimebarikiwa. Yeye mwenyewe Roho ananishuhudia na maisha yangu ya kwamba sitakuwa mgonjwa katika jina la Yesu. Wala hakuna uchawi unaoweza shindana na mimi. Roho mwenyewe ananishuhudia mimi ni mshindi na zaidi ya kushinda. Haleluya. Haleluya. Sasa Roho akishaanza kutushuhudia hivi, naomba na sisi tukubali ya kwamba tumepokea nguvu. Haleluya. Sema amen. Hii dakika zimebaki. Na yeye achunguzaye mioyo hujua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa waombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Nasi twajua kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao ili kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Hapa anamalizia, anasema Roho huchunguza. Haleluya. Sema amina. Anajua nia. Mungu anajua nia. Roho anajua nia. Haleluya. Hebu tuachie Mungu afanye kwa kupitia Roho wake ndani yetu. Haleluya. Maana hufanya kazi pamoja na wale wampendao ili kuwapatia mema. Hawezi kuwa ndani yetu alafu atuletee mabaya. Inamisha kichwa, kumshukuru Mungu. Baba wa milele, asante kwa hili lisali moja la magharibi tuliolisikia neno lako. Roho Mtakatifu, furaha yetu ni kwamba upo pamoja nasi na haujawahi kutuacha. Tuko tayari kwa ajili ya siku hizi, majira yaliyokombolewa yakaikomboa na nchi, yakayaondoa maadui, yakatoka, hawatarudi tena, na walifukuziwa mbali kabisa, Wakatupwa katika bahari ya kaskazini ya mashariki, wakamwagwa huko, na uvundo wao ukapanda juu, aibu yao ikaonekana kila upande. Lakini zaidi ya yote ukasababisha jangwa lililokuwepo, waliokula tununtu na nzige na parare, lisiwe jangwa tena, ili kuleta uamsho ndani yetu, na sisi tukapate kuzaa matunda, tukapate kutoa divai nzuri, tukapate kusababisha mzabibu ukatoe matunda yake kwa jina la Yesu. Kwa nyakati hizi hatutatembea tena kwenye vilio, wala hatutaaibika tena, maana mkono wako unaotenda kazi umeanza kufanya maajabu ndani yetu. Umewaondoa kabisa kabisa wale waliotukusudia mabaya, ukatupa kinywa chenye mamlaka, chenye uwezo wa kuyatamkia mambo yakatokea kwenye nyakati tunazozisema. Katika jina la Yesu Kristo tu washindi na zaidi ya kushinda. Roho mwenyewe amechukua udhaifu wetu, naye akatupa nguvu ya kuweza kusimama na sisi hata kusema mambo ambayo hayajawahi kuwepo yakawepo, katika jina la Yesu, amen. Mungu awabariki.